Kwa hivyo ningependa kumpigia tuweze tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana na huyu mke wake, kwa sababu anasema mke wake aliondoka kighafla
Kumwambia.
bila kumweleza. Kwa hivyo ajui nini ilitokea pale. Kwa hivyo angependa tuweze kuwasiliana na mke wake ili waweze kupatana. Kwa hivyo naomba Bwana Kiplagat, mahali ulipo, hebu shika simu yetu.
Hello.
Kiplagat, habari gani?
Mzuri sana Ghost.
Ni Gidi na Ghost hapa. Wewe unatuambia bibi yako aliondoka bila sababu.
Oh, yeah. Aliondoka bila kuniambia ametoka na nilikuwa Kikuyu. Sasa nikampigia simu akakataa kushika simu na akawacha simu nyumbani na akatoka tu hivyo.
Ndio maana nakuuliza, au kuwahi kumkosea?
Kukosana imekuwa kitambo, sio venye alitoka.
Hiyo kitambo ulikuwa umemfanyia nini?
Ile nini ya nyumbani tu, pengine kumpiga tu kama kofi hivi, tukakosana tu kidogo na akatoka.
Ndugu yangu, yani unasema kofi ni kitu kidogo tu, ni kama kupeana mandazi kwa nyumba. Yani si kitu kubwa. Eh?
Hapana Gidi, ni ile hasira hasira tu ya nyumbani, na tukasolo fio ikaisha, tukakaa mzuri.
Okay, kwa hivyo sasa hivi umesema haujui mahali uko.
Alinipigia simu kama wiki mbili yenye imepita, tukaongea naye kidogo, lakini kuongea venye alikuwa anaongea ni kama mama yake, ile anti yake hakutaka ni kama tuongee naye sana, na aliniambia ako Kitale kwa anti yake
Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
mwaka moja sasa.
Mwaka mmoja. Mna watoto?
Hatuna watoto lakini ilikuwa inatakana hii mwaka au amejifungua hii mwezi au amejifungua.
Oh, kwa hivyo yuko mjamzito.
Yeah.
Okay. Na umemuoa kirasmi ama ulimchukua tu ukaanza kuishi naye? Kwa sababu kama anti yake anamkatalia, hii inamaanisha kwamba kuna kitu.
Tulikuwa tumeongea na anti yake.
Umeenda kwao ukalipa mahari ukaongea na wazazi, ama ilikuwa tu ni come we try and see?
Okay, kwa wazazi yeye ana mama yake alikufa. Imemaliza kama miaka 3 hivi. So nilienda kwa mjomba yake tukaongea na nikatoka, lakini tulikuwa tunajipanga kwenda kujionyesha rasmi.
Okay, kwa hivyo kwa ufupi hujaoa huyu mwanamke rasmi, ni yule tu mlikuwa mnaishi pamoja na tayari umempachika mimba, eh? Kwa hivyo
Ndio tulikuwa kwa mpango ya kwenda kutoa mahari.
unajua Bwana Kiplagat, eh?
Yeah.
Najaribu kuangalia one of the main reason ambayo mke wako alitoka. Moja, umeniambia ulimpiga, lakini umesema hiyo ni kitambo.
Ni kitambo.
Kwa hivyo hii ya pili inaonekana kwamba haujamuoa huyu mwanamke kirasmi, na ndio maana labda anti yake ama mjomba wake amemwambia aende huko hadi labda ujitambulishe rasmi, kwa sababu tayari umempachika mimba.
Mjomba yake hajaniambia hiyo baada, lakini tuliongea na mjomba yake tukaelewana vizuri.
Okay, kwa hivyo umeleta hii kesi ili tumpigie tuone kama atarudi ama kama atakuambia.
Kama atarudi ama kuna venye ameamua.
Okay, shikilia hapo kidogo nimtafute tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Sawa sawa.
Usikate simu, usikate simu hapo. Patanisho ambapo ningependa kumpigia huyu mwanadada Bi Karen, tusikie yasemaje na tuone kama wataweza kupatana.
Please enter your complete PIN number.
Kwa hivyo Karen Chebet, lakini amesema hii ni namba ya auntie, eh?
Yes.
Kwa hivyo huenda auntie ndiye atashika simu. Hello.
Hello.
Hello, habari gani?
Mzuri.
Naweza ongea na Karen Chebet?
Karen. Ni nani?
Mimi naitwa Gidi, na kupiga kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Eh. Eh.
Nilikuwa nataka kuongea na Karen.
Eh.
Wewe ni anti yake, si ndio?
Nataka kuongea na yeye nini?
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo
Eh.
na anatuambia kwamba alikuwa amekosana na yeye na anasema angependa kumuomba msamaha
Eh.
ili waweze kurejesha uhusiano. Sasa sijui kama inawezekana ama kuna tatizo. Unanipata? Hello?
Ameenda kuita Karen.
Hello? Hello?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, alikuwa anafikiria afanye namna gani kwa sababu nasikia ni kama amekata simu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Kiplagat.
Yes.
Hiyo ni sauti ya auntie.
Ya, hiyo ni sauti ya anti yake. Na nimemsikia akiongea tu hapo kando.
Umesikia nani? Karen.
Karen akiongea hapo kando, maybe alitaka kumpea simu na ikakatika.
Oh, okay. Labda wanashajua ni wewe unataka kufuatilia. Kwa hivyo wacha nimpigie tena, shikilia hapo kidogo eh.
Sawa sawa.
Haya, kidogo tu dakika moja, wacha nimtafute tena ili
Please enter your complete PIN number.
tuone kama watapatana. Inaonekana Karen yuko karibu, kwa hivyo wacha nipigie huyo auntie, na sijui kwa nini auntie amesita sita kidogo, ni kama ameogopa kidogo. Mimi naona huyu jamani, hii mahari hajalipa hii. Hii mahari. Hapo ndo naona, ama unaonaje?
Labda kumpiga labda mke.
Ah, okay. Hello. Hello? Hello?
Sema.
Huyu ni auntie wa Karen ama Karen?
Sikiza, mwambie anunulie bibi yake simu ndiye ampigie.
Oh, anunulie bibi yake simu eh?
Mwambie anunulie bibi yake simu ndiye ampigie, na simu yangu asifanye utoto naye.
Okay, asikupigie tena kwa simu yako eh?
Mwambie sitaki ujinga, mwambie sitaki ujinga.
Okay, kwa hivyo tumwambie utaki ujinga na pia anunulie bibi yake simu.
Hii simu ni yangu, si ya bibi yake.
Okay, tunaelewa auntie, na sisi hatuna shida. Unajua sisi kazi yetu tunajua huwa ni kujaribu tu kusaidia waliokosana waweze kupatana.
Hawana wazazi, walikufa wazazi.
Nani huyo?
Si aende kwa wazazi, si apeleke maneno kanisani, kwani anapeleka kwa Radio Jambo? Yeye ni mjinga.
Okay, inaonekana
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
huyo auntie jamani, huyu. Na kile unasemanga kwa kila boma there is always that auntie.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Kuna kuanga na ule auntie wa maneno.
Yes.
Huyu. Kwa kila boma huwezi kosa auntie kama huyo. We Kiplagat, umesikia vile umeambiwa?
Yes. Nimesikia but mimi naona huyo mama ni mtu ameokoka na nimeshangaa sana ile kitu anaongea kwa radio.
Umeshangaa vile ameongea. Na unasema
Ya, na sio mbaya venye yeye amesema, nimeona hata umesikia yule anacheka hapo kando. So unajua hajaelewa ni nini ndio niko naongea, nadhani ni kitu tu nimeconnect tu.
Oh, kwa hivyo huyo anaongea kando ni Karen, ni huyo mke wako.
Huyo ni Karen amekuwa akicheka hapo kando.
Ah, okay. Sasa sijui itakuwaje kwa sababu yeye amesema umnunulie bibi yako simu. Na yeye pia amesema hii namba yake pia sio ya kupiga piga. Hiyo namba yake.
Unajua nini Ghost? Gidi.
Sema Kiplagat, niambie.
Ambia kwanza Fadela awache kucheka cheka hapo kidogo.
Okay, huyu nimezima microphone yake. Haya, ongea sasa.
Sasa nilikuwa nasema Gidi, unajua mimi sijaelewa ni kwa nini huyo mtu ameniambia niende kwa wazazi wake na wazazi wake wanaonekana hawako.
Hautasikia sauti yake tena.
Sasa maybe yeye ametaka niende kwake na sijakosana. Unajua tungekuwa tumekosana ingekuwa afadhali niende kwake ne Na tuongee, sababu hatujakosana, hakuna venye ningeweza toka tu nitoke niende kwake niongee. Naenda kuongea nini Ghost? Gidi?
Hapana, bado waweza kuenda kwa sababu mke wako si umesema ametoka na ameenda kwa anti. Kwa hivyo unaweza enda kuulizia kwamba huyu ni mke ambaye naishi naye na ametoka nyumbani amekuja huku. Kwa hivyo mimi ningependa kujua ni kwa nini ametoka na kama tunaweza ongea kama familia ili tuone kama tunaweza rudiana. Lakini mimi kile ambacho naona hapa bwana Kiplagat, aidha vile ulipiga huyu mwanamke baada na machungu na wewe, ama wewe haujajitambulisha kwao rasmi, eh? Kwa sababu umempachika mimba, haujamuoa rasmi, eh? Sasa labda maanti zake, kama huyu anti yake anaona ni kama umepata cha bure, eh? Unajua siku hizi hii mambo ya nini ya maharusi na mambo ya mahari, kuna wale wanaichukulia na uzito kidogo, kwa sababu wanaona ni kama umechukua msichana wao bure.
Unajua nini Gidi? Ni venye yani kujipanga, sijajipanga vizuri na siwezi enda kuiba ati kwa sababu ya kutaka kuoa. Lazima nitafute ndio nipate ndio nipatie hawa.
Lakini
Sababu yeye anataka mimi niende huko ni aninyanyase tu, sababu pale ni pesa wanahitaji pesa mingi kufika hapo, kukaa na hawa ni pesa mingi wanahitaji, na mimi sijajipanga. Unaona?
nani amekuambia wanataka pesa? Kwani wamekuitisha pesa? Kuna mahali
Yule mke wangu Chebet ndiye aliniambia anahitaji twende tukae chini, waite watu kutoka mbalimbali ukoo yao wakuja wakae chini.
kumbe tayari ulikuwa ushaambiwa na wewe bado umeng'ethia tu ndugu yangu bwana Kiplagat. Kumbe ulishaambiwa kitambo.
Hiyo aliniambia kitambo, sio saa hizi baada ya kutoka.
Sasa unaona, hiyo ndiyo sababu ameenda. Kwa hivyo sasa tumemaliza hii kesi. Kumbe mke wako ameenda kwa sababu alikuambia kitambo jipange, muende muongee kama familia. Wewe ukaregarega. Eh?
Sasa kujipanga ndio nilikuwa najipanga.
Wewe.
Baada kabla sijamaliza kujipanga, aliongojea nimetoka nimekuja Nairobi pale Kikuyu na akatoka tu.
Huwa wanafanya hivyo ndugu yangu. Wanawake ni wajanja sana.
Hawakuambii?
Wanangojea ngojea the right time. Eh? Sasa yeye ameona kwanza ana mimba, ako karibu kujifungua, akaona pia umetoka umeenda Nairobi, akaona bas, hii ndio the right time, ndio uweze kufanya bidii, utie bidii ndio uweze kuenda kwao. Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba hiyo ndio sababu, na tayari inaonekana kumbe ulishaambiwa. Kwa hivyo mimi ushauri wangu ni kwamba ujipange ndugu yangu. Hii maisha ni kujipanga. Hata kama unaitisha marafiki, hata kama unachukua mkopo, jaribu ujipange ili muende muongee na uone kama mke wako, hata kama una pesa ya kutosha, unaweza wauliza kama unaweza kuja baadaye, lakini hii kwetu siku ya mazungumzo tu.
Sawa sawa Gidi, lakini mi naomba tu mahali anasikia, najua ako nasikia radio saa hizi.
Kwa hivyo ungependa kumwambia nini kama anakusikiza?
Kama ananisikia anataka nimwambie, yeye anajua hali yangu mahali tumetoka na yeye, na anajua hali yangu, mapato yangu sio mingi venye hao wanafikiria.
Nataka umuongeleshe hivi, eh? Karen Chebet, najua tumetoka hivi na hivi na hivi. So, kwa hivyo muongeleshe ni kama unamuongelesha, ni kama unamuongelesha akiwa hapo karibu na wewe.
Karen Chebet, ile kitu ningetaka niseme kuwa ninakupenda sana, na kitu kidogo isikuje ikatugawanyisha, ambapo Mungu ndiye alituunganisha. Ile binadamu atakuja kutugawa, maybe atakuwa kipigo kwetu, lakini mi naomba kama unanisikia saa hizi urudi tukae pamoja, tujenge familia. Kama iko siku tutapata pesa ya kuenda kwa nyumbani kuangalia wazazi, tutaenda kuangalia wazazi. Na mi ujue nakupenda, sina time nyingine ya kusema naenda kutafuta mke mwingine kuoa. Mi nakupenda.
Okay. Haya, pole sana bwana Kiplagat kwa yale yote ambayo unapitia. Kwa mengi zaidi napatiwa na jambo nafasi ya kupatia ushauri ili labda ikiwa kama kuna mtu amepitia masaibu kama yako uweze kupata vile labda unajipanga panga ama unajirekebisha, sawa?
Sawa sawa.
Na asante sana, uwe na siku njema.
Salimia Fadela hapo.
Okay, Fadhela amesalimika.
Fadhela saa zingine anaweza haribu patanisho na vicheko. Kwa hivyo huwa na control hii sauti yake. Kuna wakati naweka juu, kuna wakati naweka chini. Unajua yeye anaanga breki. Fadhela.
Hiyo ni jina yangu mpya.
Hiyo ni jina yako mpya, Fadhela.
Ni Fadhela.
Ananga breki nakwambia. Okay, kwa hivyo huyo ndugu nafikiri kwamba vile alikuwa ameambiwa na Chebet kwamba aende kwao, hilo ndio jambo ambalo alikuwa anafaa kufanya pale. Lakini ningependa kuongea na huyu auntie, najua natusikiza, labda amefungua laini ya auntie. Tafadhali sikupata jina lako, lakini naomba tu tafadhali. Unajua hawa watoto wetu wakiamua kuingia kwenye ndoa, una jukumu wewe kama auntie kuwapatia ushauri mwafaka. Sio tu labda kurusha cheche za maneno ama labda kuwakomesha na mambo kama hayo, kwa sababu uamuzi wa mambo ya ndoa ni uamuzi wa wao wawili. Kwa hivyo usichukue mtoto unamweka kando ukimwambia I don't want to see you there again, na usijaribu kufanya hivi, sijui mwambie amnunulie simu na mambo kama hayo. Hapana, hapana, hapana. In fact unaweza chukulia kwamba umemficha hapo eti hutaki aongee na huyo mzee wake, alafu baada ya muda kidogo utasikia ametoroka, ametoka kwako, ameenda kuwa kijana tena. Kwa hivyo tuwe ama aunties ama uncles wazuri ambao na shauri ya vijana katika mambo ya mawasiliano, mambo ya ndoa na mambo kama hayo. Kwa hivyo ndio umetuambia tusikupigie simu tena, na umemwambia pia anunulie bibi yake simu, lakini ushauri ni kwamba tafadhali mpatie mwongozo mzuri na ambaye itaweza kumsaidia baadaye.